Wakati watu wengi wakimsubiri kwa hamu sana Nandy, haswa wale wakazi wa Sumbawanga, ambapo Nandy Festival inatarajiwa kwenda kufanyika siku ya Idi viwanja vya Mandela Stadium. Nafikiri wakazi wengi wa Sumbawanga wanamsubiri kwa hamu na wanasubiri kuishuhudia show hiyo kubwa kabisa kutoka kwa mwanadada Nandy, ambapo kuna wasanii wengi pia ambao Nandy amewabeba. Sasa siku ya jana majira ya usiku, Nandy pamoja na timu yake walikuwa njiani wakielekea Sumbawanga kwa ajili ya show hiyo ya Nandy Festival. Ilikuwepo magari mengi, magari yalikuwa yamebeba watu wa dancers pamoja na bendi, gari lilobeba wasanii wenyewe na magari mengine, ulikuwa ni msafara kidogo. Sasa walivyofika maeneo ya Mikumi, kwa bahati mbaya kabisa gari moja lilipata ajali, na gari lililopata ajali ambalo lilipinduka pale maeneo ya Mikumi ni gari lililokuwa limebeba watu wa bendi pamoja na madancers. Uongozi wa Nandy ambaye ni meneja wa Nandy amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, lakini akasema kwamba gari lililopata ajali ni sio la wasanii, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba labda ni gari la wasanii lililopata ajali. Hapana, gari lililopata ajali ni la watu wa dancers pamoja na bendi, na hakuna kifo chochote, hakuna mtu aliyefariki katika ajali hiyo. Zaidi zaidi tu ni watu wamepata majeraha na wakakimbizwa katika hospitali ya Mikumi pale Morogoro kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na safari inatarajiwa kuendelea kama kawaida asubuhi hii. Nafikiri mpaka right now watakuwa tayari wako njiani wakielekea Sumbawanga. Show iko pale pale jamani, wale wakazi wa Sumbawanga ambao tayari mlikuwa mmejipanga kwa ajili ya kumpokea Nandy na kushuhudia show hiyo kubwa kabisa kutoka kwa mwanadada Nandy. Show inakwenda kwa jina la Nandy Festival. Endeleeni tu na maandalizi kama kawaida, show iko pale pale bwana, haijagairishwa. Labda tu nikujuze msafara wa Nandy ambao ulikuwa unaelekea Sumbawanga katika show ya Nandy Festival. Kwa wasanii ambao Nandy aliwabeba, kuna Juma Nature, Whozu, Stamina, Nandy, Barnaba Boy, Roma, Billnass, Ice Boy pamoja na Willy Paul, msanii huyu kutokea pande za Kenya ambaye ni rafiki wa karibu tu na Nandy. Nitoe pole kwa timu nzima ya Nandy kwa sababu ajali hiyo inaweza ikapelekea wao kusheki kidogo katika show hiyo, lakini tu endelee kumwomba Mungu basi majeruhi wote wapate afueni na waweze kusimama jukwani kwa ajili ya kuisababisha show ya Nandy Festival na kuifanya iweze kufana zaidi kama jinsi ambavyo imepangwa. All the best kwa Nandy pamoja na timu yako. Wale wakazi wa Sumbawanga, naomba mtuambie hapo mnamsubiri vipi Nandy na mmejipangaje kwa ajili ya kuipokea show hiyo ya Nandy Festival? Tuambieni hapo chini kwenye uwanja wa comment. Lakini hata wewe pia ambaye au kwa Sumbawanga lakini ungetamani zaidi kufika na kuishuhudia show hiyo ya Nandy Festival, tuambie pia hapo chini kwenye uwanja wa comment unamzungumziaje Nandy na ajali hii. Ila kuna watu, baadhi ya watu wakaanza kusema watu wa Sumbawanga hawajaridhia show hiyo ya Nandy, that's why ajali hiyo imetokea, kwa sababu kama mnavyoelewa mkoa wa Sumbawanga unasifika sana kwa mambo ya kishirikina. Sijajua ni kwa nini, ila ndio hivyo watu wakaanza kusema watu wa Sumbawanga washasababisha, lakini sidhani kama jambo hilo lina ukweli wowote ndani yake. Naamini watu wa Sumbawanga wengi mnamsubiri kwa hamu zote Nandy na mtahudhuria kwa wingi katika show hiyo ya Nandy Festival. Bwana, mimi jina langu naitwa Liza Morris. All the best kwa Nandy Festival. Usisahau kushare na kulike. Tuambie maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, na kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari nyingine nyingi nyingi tu zenye uhakika. Asante.